Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu kwenye habari zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ikiwa ni siku ya kwanza zaidi ya mwaka 2024. Hujambo na karibu. Na mtazamaji, yule ambaye ni mbunge wa eneo la Kiharu namzungumzia Ndindi Nyoro ameendelea kumlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akisema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiyo chanzo cha kulemaza miradi ya maendeleo ya Rais William Ruto. Kulingana na Ndindi Nyoro anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akiweza kuwekeza ama kutumia pesa ili kufadhili wale ambao ni mawakili kuharibu ajenda za Rais William Ruto. Kulingana na Ndindi Nyoro anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anafaa kabisa kuachana na serikali ya Kenya Kwanza, na akisema kwamba yeye alimalizana na uongozi wake na kwa hivyo anafaa kuweza kumpatia rais wa sasa William Samoei Ruto nafasi ya kuweza kuliongoza taifa hili la Kenya. Kulingana na Ndindi Nyoro anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yeye ndiye anasaidia muungano wa Azimio la Umoja kuweza kuandaa maandamano ili kuweza kupinga serikali ya Rais William Ruto. Na pia amefichua wazi kwamba mipango ambayo Rais William Ruto amekuwa akipanga imekuwa ikifurugwa na Uhuru Kenyatta, kwani hata Uhuru ndiye amekuwa akiwatuma wale ambao ni mawakili kuweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kupinga mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa Wakenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni ukweli anavyosema Ndindi Nyoro kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yeye ndiyo ako nyuma ya Raila Amolo Odinga na pia nyuma ya mawakili ambao wanawasilisha kesi mahakamani ya kupinga utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto, ama hizi ni porojo tu? Wacha niweze kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.